Sasa ule njaa ule, lakini njaa ya mbele na mpaka yahile hiyo sabiye njaa ukonu.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu leo amepeleka kampeni ya Chadema maeneo ya Kinyangigi wilaya ya Singida kwa mkutano wa siasa, ambapo kauli mbiu yake ni kumalizana na CCM katika uchaguzi wa vijiji pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025.
Kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2019 hawa walipachikwa kwa sababu gani? Kwa sababu wagombea wa vyama vya upinzani kama Chadema walifutwa kila mahali, walienguliwa kila mahali. Magufuli aliitisha mkutano wa watendaji wa kata nchi nzima, kawaita Dar es Salaam, akaenda kuwaambia hakikisheni hakuna mpinzani anayegombea nafasi yoyote ya kijiji. Wakafuta nchi nzima wagombea wa upinzani. Matokeo yake ndio haya. Matokeo yake ni kwamba kila mahali ukienda vijijini, kila mahali watu wanalia kwa sababu wanatawaliwa na viongozi ambao hawakuwachagua, kwa sababu waliingizwa kwa nguvu. Mwaka huu mwezi wa 10 lazima tuhakikishe yafuatayo. Moja, tuhakikishe kwamba tunapata wagombea wa chama chetu kwenye nafasi zote zinazogombaniwa kwenye kijiji chetu cha Kinyeto na vitongoji vyake. Wekeni wagombea wa mwenyekiti wa kijiji na wenye viti wa vitongoji. Pili, wekeni wagombea wa halmashauri. Serikali ya kijiji na jumla ya watu 25. Wekeni wagombea 25 kwenye nafasi zote zinazogombaniwa. Sawa sawa. Mkisha waweka, hakikisheni hawaenguliwi.
Chadema tunawaombeni. Maeneo mengi mnamfahamu, leo tunaye Tundu Lissu hapa. Tundu yuko hapa. Ukienda Singida Mashariki ambaye amekuwa mbunge yeye, kuna utofauti mkubwa na ambako hajawahi kuongoza Chadema. Na hapa Singida Kaskazini mkiwepo. Mnahitaji kubadilika, tunakwenda serikali za mitaa mwezi wa 10. Jiandaeni, kataeni CCM na matatizo yake yote. Msiogope wala msidanganywe. Mnaambiwa eti mkichagua upinzani vita inakuja. Vita ya wapi? Kwani kule Ikungi vita ilitokea walipomchagua Tundu Lissu? Vita ilitokea? Leo mna mbunge ambaye alitengeneza historia kubwa kwenye nchi hii. Namna ambavyo Tundu alionyesha uwezo kule bungeni, kwa sababu watu wa Singida Mashariki walimwamini. Leo Tundu amekuwa ni lulu kwenye nchi. Watu wengine walikuwa wanapambana waone namna ya kumpoteza, waone namna ya kukatisha maisha yake na uhai wake, kwa sababu ya ukweli, kwa sababu ya msimamo, kwa sababu ya kupigania taifa hili. Waliondoka wao, akabaki Tundu, kwa sababu Mungu si Asumani. Leo hawapo. Lissu sio mlemavu, leo amekuwa mlemavu kwa sababu ya CCM.
Lissu amesema enzi ya wagombea kupita bila kupingwa ulipitwa na wakati wa Rais John Pombe Magufuli, na mara hii Chadema haitakubali wagombea wake kuenguliwa.
Kuna uhuni unafanyika kama ulivyofanyika 2019 wa kuengua wagombea. Anayewaengua ni nani? Mtendaji wa kijiji, au sio? Si ndiye anayesimamia uchaguzi? Mtendaji wa kijiji anakaa wapi? Anakaa wapi? Tiboge hana yo meunda vai. Aki Oge ha mjini Ogurende amwi mogofe. Niwa mwengua wagombea anyu. Agorende mwe mwako gofe. Agorende agofe. Kwa waambieni kwa upole tu, bwana mtendaji wa kijiji, mwaka huu ukiengua mgombea wetu tunamalizana na wewe. Tunamalizana na wewe. Wala sio na mkurugenzi, tunamalizana na wewe. Kama unakaa mjini, kazi si unafanyia hapo.
Kazi si unafanyia hapa? Tutamalizana na wewe ukija kazini. Ni mwaogopa, endelee ulewa mantwanyi. Montera, mkiogopa mkubali mambo yenu kuharibiwa na msilalamike.
Sasa miaka 61 ya uhuru tumekuwa tukidanganywa na Chama cha Mapinduzi. Magufuli alisema mkichagua wote wale wa Chama cha Mapinduzi, na nyinyi hapa mwenyekiti wa kitongoji ni wa chama gani? Twende taratibu. Mwenyekiti wa kitongoji wa chama gani? Mwenyekiti wa kijiji chama gani? Diwani wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Rais wa chama gani? Nilitegemea muziki kwa zinapita lami tu, maanake Magufuli alisema wapinzani wanachelewesha kweli. Lakini mna shida zile zile za miaka yote ambazo zipo. Haya matatizo ambayo ndugu yangu hapa amelalamika hapa, tunaenda kila mahali ambako CCM wapo, ni matatizo hayo hayo. Nchi yetu ina utajiri mkubwa, ina kila aina ya utajiri. Tatizo tuna viongozi ambao hawana maono, tuna viongozi wajinga ambao wanawaza kuiba mali ya umma. Sisi kama ndugu zenu tumekuja kuwakumbusha kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi sasa. Mkitaka mrudie makosa yale yale, maana yake mtegemee matokeo. Sieleweki. Labda niseme hivi ili mlielewe. Kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile halafu unategemea matokeo tofauti, wewe unakuwa ni mwenda wazimu. Kwa hiyo tukirudia kuwachagua wale wale wanaotudanganya, huwa wanakuja hapa hata saa 2 utasikia sasa kumekucha, sasa kumekucha, saa 2 na nyinyi mnapiga makofi. Wanasema kumekucha. Jogoo limewika Dodoma, mnapeleka, mnawapeleka tena.
Lissu vilevile anatumia mikutano hiyo ya kisiasa kuwahamasisha wananchi haswa walio na miaka 18 na zaidi na hawana kadi ya kupigia kura kujiandikisha kama wapiga kura wakati zoezi hilo litakapofunguliwa kuanzia tarehe 1 Julai hadi tarehe 7 Julai mwaka huu wa 2024. Kevin Sewe, Mwanzo TV.